E bwana, kwenye ulimwengu vipo vingi vya kusikitisha zaidi, lakini mpaka hivi sasa story ambayo tumeipata ya kusikitisha ambayo inaumiza vichwa vya mashabiki wengi huko nchini Nigeria ni kuhusiana na tatizo au tukio lililomkuta bwana director wa video ambaye anajulikana kwa jina la TG Omori. Huyu ni director ambaye ameshafanya kazi nyingi sana za wasanii wengi kule nchini Nigeria, lakini pia ameshafanya kazi sana na wasanii wa Afrika Mashariki. Hapa anamzungumzia Diamond Platnumz ambaye amewahi kufanya naye hit song ambaye, yes, wimbo mkali ambao ulikwenda kwa jina la Fine, lakini pia ameshafanya kazi na wasanii kama kina Davido. In general ninaweza kusema kuwa ni director ambaye amekuwa akidirect nyimbo nyingi sana za wasanii kutoka huko Nigeria, kama ambavyo tunafahamu Nigeria nyimbo zao zikiwa zimeshika kwa kasi zaidi barani Afrika lakini na nje huko. So mpaka hivi sasa ni kwamba bwana TG Omori ametoa taarifa juu ya kufeli kwa figo yake ambayo ajiposti katika mtandao ya Instagram akionyesha kuwa anatumia mashine kupumulia. Lakini baada ya hapo ni kwamba TG Omori kwamba ile figo yake kuwa imeshindwa kufanya kazi, ni kwamba leo hii sasa kaka yake na TG Omori ambaye ni director huyo nayemzungumzia mpaka hivi sasa ni kwamba amempa support, amemtolea figo moja na kumpatia. Lakini cha ajabu cha kushangaza ni kwamba hata ile figo ambayo amepewa pia na yenyewe imefeli. Sijui ni nini. Hapo ndipo ambapo yes, wengi wanasema kuwa jembe ni mwanaume wa shoka, lakini sitaki kuamini hivyo. Ni kwamba yes, tatizo limetokea ni muda siku ya leo, muda kama huu ambao tunazungumza, na mpaka hivi sasa mashabiki wengi wamekuwa wakiwa na simanzi zaidi, hasa kwa familia ya TG Omori ambaye yes alikuwa tegemezi, lakini pia baadhi ya watu wamekuwa wakipenda kazi ambazo amekuwa akizifanya. Amekuwa na mashabiki wengi, amekuwa akijitolea umaarufu baada ya kuwa anafanya kazi ambazo zinaenda international piano, yes, kama ile ambayo amepiga Davido, lakini pia tumeshuhudia nyimbo ambazo amekuwa akidirect za techno, nyimbo inakwenda kwa jina la Diana. So TG Omori ni moja kati ya madirector wazuri zaidi, lakini mpaka hivi sasa zilizoshika kwa kasi kwenye headline kuhusiana na kufeli kwa figo yake ambayo yes ilifeli. Baada ya hapo braza wake kwa huruma na moyo mkunjufu kama ndugu, si unajua akaamua kumtolea figo moja na ile figo pia ikazingua. Sasa nini kinafuata ni kwamba tu hiyo zimebaki ni huruma za Mwenyezi Mungu na uhai ambao alimpa bwana TG Omori. Kwa hiyo mashabiki zake ni wakati ambao unatakiwa kumtazama Mungu, kumwombea walau hata kwa dakika 5 tu. Yes, Mungu asikie dua ili kumrejesha katika hali ya afya na uzima bwana TG Omori ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri zaidi. E bwana, hii ni fimbo kutoka kwa Mtawala TV, nami ni Frequency Master ambaye nakuletea hizi ambazo zimetrend anga kwa anga, docho kwa chocho, mtaa kwa mtaa. Yes was papi.